Wow.
Eh.
Ni swali zuri sana na naomba nilijibu tu ipasavyo.
Mm.
Kwanza kabisa utapeli sio kazi, sio ajira.
Mm. Mm.
Na kama unataka kutapeli, kama unahisi ni kazi, nenda TRA, kachukue TIN number.
Mm. Mm.
Sawa eh? Alafu nenda pale jiji kachukue leseni.
Eh.
Alafu sema mimi nitapeli.
Eh.
Kama ukirudi nyumbani salama, basi utakuwa ni utapeli ni kazi.
Mm. Mm. Ehe.
Na wananipigia simu wengine wanasema familia sio na nini na nini na vitu kama hivyo, naambia sawa jamani, mashambulizi yanatakiwa, lakini tu tunaangalia jamani,
Mm.
Mm.
watu wachagui sehemu za kushambulia. Unakuta mtu mbibi anafika stendi sehemu hiyo ndo kwanza mara ya kwanza anafika.
Mm. Mm.
Kwa mfano pale Dar es Salaam kuna stendi inaitwa Mbezi.
Eh.
Mtu anafika Mbezi pale ametoka mkoani, mkoa wa Mbeya. Na sio mkoa wa Mbeya tu, mtu ametoka Mbozi. Sawa eh?
Mm.
Anafika Dar es Salaam pale hapajui Dar es Salaam pakoje, hajui kwamba ni left au ni right.
Eh.
Unamshambulia pale kuanzia simu kila kitu.
Unamiza. Eh.
Sasa mtu kama huyo, hebu niambie, hiyo laana yake inakuwaje? Sawa, ni kweli utapata hela ya kwenda kununua simu, utakwenda kumpelekea mtoto ada, lakini huyo mtoto atafaulu kweli?
Changamoto sana.
Ndio maana nasema unakuta matokeo anasema katika watu 100 mtoto wako labda ni wa 90.
Mm. Ehe.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta kazi zingine zinakuwa sio za halali. Kwa hiyo hauwezi ukarasimisha kitu, yani uchukue kitu cha mtu useme kabisa kwamba eti wewe umejirasimisha kwamba hiyo ni kazi.
Mm.
Utapeli sio ajira, utapeli sio kazi, na kuchukua kitu cha mtu hata kwenye vifungu vya Biblia vimeandika, uwe mpagani, uwe Muislamu, uwe Mkristo, kuchukua mali ya mtu bila idhini ni vitu ambavyo haviruhusiwi.
Mm.
Na washanipigia simu nikamwambia kwamba usijali mdogo wangu, mimi kuacha hizi content ni jambo jepesi sana.
Kabisa.
Naomba nikuulize maswali haya matatu, ukiweza kunijibu nitaweza kuacha moja kwa moja.
Matatu. Mm. Mm.
Niambie tu faida tatu za kuchukua kitu cha mtu bila ridhaa yake.
Mm. Bila ridhaa yake.
Nipe faida.
Mm.
Akashindwa mpaka leo ninavyoongea na wewe hajanipa faida.
Mm.
Mwisho wa siku akazidi kuwa shabiki na yeye.
Mm.
Naona kwenye comment anashambulia kweli, anasema kadini yaka. Naambia nyendo tunaowataka bwana. Namna hiyo.
Kanini aka?
Tushambulie.
Kanini?